Sawa marom anna inte agi anna bas hadi kida bas ma يبقى شيء، ما في كلام أنا شيء كله أجي أنا، كله أجي أنا خلي هلار يجي.
Huyu tata mwenye naona hapa hivi akiwa amechanganyikiwa, huyu tata alianza aje ndio akaanza kuchanganyikiwa?
Alimaliza contract 2021 lakini akaongeza mwaka mmoja, na alikuwa amemaliza sasa miaka 3 hii mwezi, na alikuwa na mpango ya kujiandaa aweze kurudi nyumbani.
Baada ya kujiandaa kulienda aje?
Sasa venye ilifika Saturday last week, akawa tu ni kuongea sana, anaimba sana. Kazi yake ni kuimba na kuomba, kuimba na kuomba, na ikawa hata kukula hakuli.
Na bosi wake anasemaje kuhusiana na mambo ya huyu tata?
Sasa bosi yake hata wakumuelewa, wakamnyang'anya mpaka simu.
Na ni nani anapeana information ya huyu tata kwa wazazi wake huko nyumbani waweze kupata hii habari?
Ni workmate mwenzake tu, yule mfanyikazi mwenyewe wanakutana kwa familia
Kwa familia kivipi?
wenye mnaendanga kama kwa beti mama, unakuta kuna mwenye mnajuana huko na anajua, anasikia story yako anapeana. Sasa ikawa anaimba tu anaimba. Sasa venye imefika kitu ujana, ndio sasa hiyo situation ikakuwa worse hivyo. Sasa hata hatoki kwa room.
Na amemaliza muda mgani tangu achanganyikiwe namna hivyo?
Amemaliza wiki moja hakuna kukula ya maana yenye anakula.
Amepunguzako kuongea ama bado angali anaongea tu venye alikuwa ameanza?
Sasa kuongea kumeongezeka.
Nyinyi mnajua mahali penye shida imetokea ama?
Sasa tunakosa kujua shida ni nini.
Na anaweza ongea kwa simu?
Hawezi ongea, hata simu bosi alichukua.
Na watu wa kwao wamepewa information?
Mamake amepewa hiyo information, anaendelea kuongea na embassy wajue vile watamsaidia.
Na ameweza kupelekwa kwa hospitali ama bado hajampeleka kwa hospitali?
Alipelekwa hospitali,
Alipelekwa kwa hospitali gani?
hata hatujui hospitali gani.
Na huyo msichana anaitwa nani?
Anaitwa Salome Kwamboka,
Na anatoka wapi?
anatoka Birongo,
Virongoni wapi sasa?
Kisii Birongo, lakini wanaishi sana sana wanakaa Nakuru. Nakuru ndio wamekaa na wazazi wake kwa muda mrefu, hata huko ndio alitokea akikuja.